Star muziki hapa nchini Tanzania Diamond Platnumz ameonyesha umwamba wake kwenye game ya Bongo Flava hapa nchini Tanzania, yote baada ya kutokea kwa takwimu mbalimbali za wasanii ambao wanaosikilizwa zaidi katika mitandao ya kijamii. Sasa tukianza katika mtandao wa YouTube, Diamond Platnumz ameweza kushikilia kinara, namba moja kusikilizwa na watu wengi kwa wasanii wa muziki hapa nchini Tanzania, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuwa na wasikilizaji 49.9 milioni, huku akifuatiwa mwanadada kutoka pande za WCB, namzungumzia Zuhura Othman almaarufu kama Zuchu, ambapo ana wasikilizaji milioni 12.5, huku akifuatiwa na CEO wa Next Level Music, namzungumzia mtu mzima Rayvanny Vanny Boy akiwa na wasikilizaji milioni 10.9. Na sio YouTube tu, hata huku panapoitwa Spotify, mtu mzima Diamond Platnumz ameweza kukimbiza namba moja akiwa na wasikilizaji 1.4 milioni, akifuatiwa na rais wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize akiwa na wasikilizaji 605.8K, na nafasi ya tatu kwake mtu mzima Rayvanny akiwa na wasikilizaji 497K. Pia katika upande wa Boomplay, mtu mzima Diamond Platnumz hakuweza kuachia kabisa wengine upenyo, alizokamatia namba moja kuwa na stream nyingi huko kunako Boomplay, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuwa na stream 355.2 milioni akifuatiwa na rais wa Konde Gang kama kawaida anayefahamika kwa jina la Harmonize akiwa na 296.4 milioni, huku namba tatu kwa CEO wa Next Level Music, namzungumzia mtu mzima Rayvanny akiwa na stream 293.6 milioni. Sasa kutokana na level kubwa ambayo mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kuwaacha wasanii wenzake wa hapa nchini Tanzania kusikilizwa katika mitandao ya kijamii mbalimbali kama vile YouTube, Boomplay pamoja na Spotify, aliweza kusema kitu kimoja hivi ambacho kinachomaanisha yani Bongo yeye ana mpinzani kwenye game ya muziki. Kupitia Insta story yake mtu mzima Diamond Platnumz aliweza kufunguka hivi, ngoja ninukuu kile ambacho aliweza kufunguka star huyo Diamond Platnumz, ambapo anaonyesha kuwa msanii huyo ameweza kupigiwa mahesabu katika nchi saba tu, ambapo nchi zingine aliweza kufungiwa kutokana na kuhusishwa mambo fulani hivi. Sasa Diamond Platnumz aliweza kufunguka kama ifuatavyo: huku panaitwa Boomplay, alafu kwa ambao mfahamu toka naweza kufanya kazi na wana nyimbo zangu kupitia Boomplay walizifunga kwa sababu ya kibiashara, hivyo zinapatikana kwenye nchi saba tu, hivyo namba hizo zimetoka kwenye nchi saba tu. So nadhani muona mtu mzima Diamond Platnumz anavyofanya poa kabisa katika game ya muziki hapa nchini Tanzania na kuonesha kuwa ana mpinzani kabisa, huku kila